Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Nasoma neno lake, tafakari kila mara. Bwana anatenda. Tafuta uso wa Mungu. Soma neno lake, tafakari kila mara.
Well, what's up? Welcome kwenye Swahili Gospel TV. Na kama bado hujasubscribe basi make sure una subscribe, una like, una share kwa other people ili nao waweze kupata more info stories kwenye social stories za Swahili Gospel TV. And this is Milly Lome. I will just bring to you many stories. Kwenye social stories bana, we have this one. 1st December ilikuwa ni siku ya NEEMA GOSPEL KWAYA kwenye viwanja vya Uhuru Stadium, yani pale uwanja wa Taifa, na ni moja kati ya live recording tunayoweza ihesabia kuwa ni kali sana in a way ya international level. NEEMA Gospel walitishia sana mashabiki because everybody was like, oh my God, hii kitu ikija kutoka baadaye itakuwa ni kali and hatujui tunaweza kuizungumzia katika namna gani hivi. Start with the stage yenyewe tu, design yake ilikuwa ni kali. Ukirudi kwa choir members, how they look, walikuwa so gorgeous. Mbali na appearance side, kwenye kuhudumu walitoa kali kwanza baada ya kuperform nyimbo ya miaka ya nyuma sana, ile ya amenitendea wema Yesu, ilishtua mashabiki na wengi walifurahia in a way. Everybody alikuwa anatafuta kona yake kwa ajili ya kuweza kushangilia. Kamanda na nahodha wa Essence, I'm talking about Gwamaka, hakuwa mbali. Alihudumu kwa kutoa unabii na kutamka maneno ya uponyaji according vile alivyokuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu. Oh, na watu walipokea and everybody was like Shanda rising. Yeah. Another thing ili broke my mind baada ya Kavishe kufanya remix ya moja kati ya nyimbo zake pamoja na NEEMA Gospel, na hii kitu tujaona kwa wasanii wengi sana, lakini Kavishe hii bana amefanya. Na let's slide kwenye
Tukilitaja linajibu shida. Kwa mara nyingine tena, tukilitaja jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu lina nguvu, jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu lina nguvu, linahuisha. Watu wanapokea uponyaji kwa jina hilo. Magonjwa yanawaachia watu, kila ulimi, kila goti linapigwa. Jina Yesu, hakuna jina jingine ila jina lako Yesu. Jina Yesu, ukilitaja Ukilitaja linajibu, linajibu, linajibu. Jina hili ukilitaja, jina Yesu, jina Yesu. Kama unaliamini jina la Yesu, weka mikono tu juu. Mungu anaponya watu, Mungu anafungua watu mpaka kule nyuma. Jina Yesu, jina lake Yesu, jina lake Yesu, jina lake Yesu lina nguvu jina hili. Ukilitaja lina, tukilitaja linajibu. Jina Yesu. Nataka nisikie watu wakiomba tu. Fungua kinywa chako tu, nitie jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Inawezekana umekuja kwenye concert, lakini katikati ya kusanyiko, jua Mungu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Paza sauti yako mahali ulipo. Inawezekana leo ndo siku ya uponyaji wako. Inawezekana your breakthrough is tonight. Your breakthrough is tonight. Is tonight. Is tonight. Right now. Right now. Jesus. Jina Yesu. Jina lake Yesu. Sina jina jingine ila jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina lako Yesu. Jina lako Yesu. Jina Yesu. Oh, ukilitaja lina, ukilitaja. Oh, unaliamini jina la Yesu? Jesus. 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 Anderebahasete. Yeremahandalabasatayabo. Wakati unakuja kufurahi, wako waliokuja mahali hapa kwa sababu they need a breakthrough.
And another thing ili broke my mind baada ya Kavishe kufanya remix ya moja kati ya nyimbo zake pamoja na NEEMA Gospel. Hii kitu bana sio kawaida. Kuna baadhi ya artists ambao wanaweza kufanya kitu na wengine huwa hawafanyi, lakini Kavishe, good for him because aliweza kufanya hii. So let's slide this aside, tutakuja na full interview about this. Tutakuja kufanya na Kavishe alafu utajua mengi stories kuhusiana na hii kitu kwa nini amefanya. And Queen of Worshiping, talking about Rehema Simfukwe. Baba amesema ndio, wengi tunafahamu kwa hiyo nyimbo, lakini ana nyimbo nyingi ambazo zinazidi kufanya vizuri kwenye gospel industry, especially hapa Tanzania. Kuna baadhi ya Nyimbo ambazo anafanyaga na kina Victor Maestro kwenye Agape Gospel Band. Na hapa juzi kati alikuwa na tour yake ile ya Halisi Ministry, alienda Dodoma na other kwenye mikoa mbalimbali kuendelea kufanya wakati tunaendelea mwishoni wa 2023. Short long story, ilikuwa ni baraka sana and watu walikaa mpaka ukuchwo, yani mpaka kulikucha. Unajua kuna ule msemo unasema usiku wa manane watu waliabudu, yani mpaka usiku tena na usiku tena. NEEMA Gospel walitisha sana sana sana. So endelea kutufuatilia Swahili Gospel TV. It's your girl Milionome and I will bring more info and more details and social stories kwenye our YouTube channel. Subscribe, like, share.